Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Angela Hussein Njitango Msita na najulikana zaidi kama Msita. Nitaongea machache kuhusu mpendwa wetu pale. Kwanza nasimama kama baba na pia kama binamu. Mzee Abednego alikuja kutoka Utengule, sikumbuki mwaka, mtanisamehe, lakini alipokelewa na baba mdogo Mzee Abraham Njitango kule Makelele, na walipoingia sisi mimi na wengine tulikuwa wadogo. Sasa niongee tu sifa za huyo baba. Ni kweli ni profesa, ni shujaa, ni mwalimu, ni kila kitu. Alipoingia Makelele kile kijiji ndio kwanza tulikuwa tunahamia kutoka Mikuyuni tukaja Makelele. Ilikuwa ni pole tu. Lakini kitu ambacho kilifanya kile kijiji kiwe kimechangamka ni huyu baba. Kwa nini? Alikuwa anapenda sana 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 kuimba. Na usiku ikifika tulikuwa tunaimba, tunaimba. Atamuita, Mama Eva, hebu sauti ya ngapi? Imba. Wewe sauti ya ngapi? Imba. Alikuwa anapenda kuimba. Na mimi nasimama hapa naamini hata huko mbinguni anaimba. Manake sifa mojawapo ni kwamba hata nikifika kule mbinguni nitamuimbia huyo Yesu, sawa. Kwa hiyo yuko kule anaimba, anaimba. Kwa hiyo alikuwa mwimbaji moja mzuri sana, na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kufundisha, kuonya. Na ndio maana hata watoto wake hapa wamejaribu kuelezea historia zao. Ni kweli ukifika, pamoja na kwamba alikuwa haoni, lakini atakuwa anakutambua. Kwa nini? Kwa sauti yake, kwamba wewe ni fulani. Mtaanza ku story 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 story. Na dakika ya mwisho ni kwamba alikuwa na chombo chake inaitwa nini, ligombo? Kwa hiyo ukifika pale mtaongea, lakini kwamba lazima atachukua ule mziki, atafanya nini? Atapiga, ataimba. Kwa hiyo ni kweli, wache tumuimbie, hakuna sababu ya kulia, kwa sababu wote tunajua ya kwamba duniani tuwapitaji. Cha muhimu ni kwamba tujiandae. Umejiandaa nini? Mzee huyu alijiandaa, na sifa zote ambazo anazopewa sio za unafiki, ni za ukweli. Bwana Yesu asifiwe.